Kitu baada ya kitu. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Yanga wanarudi kazini leo. Kocha wao mpya Miguel Gamondi atakutana na masta wake leo tayari kuseti mitambo tayari kwa kuliamsha dude. Hawaendi Ulaya, watakuwa kwenye kambi yao pale Kigamboni jijini Dar es Salaam, lakini tambua kutakuwa na sura mpya kibao. Rais wa Yanga Hersi Said tayari juzi alitangaza sasa ni kitu baada ya kitu, na nukuu maneno yake, naona watu wanaposti sajili zao na kutamba mitandaoni, wana Yanga wasitishike, kwani wanayafanya wao walishayafanya na watayafanya kwa sababu wamesajili na wanaimani na usajili waliofanya. Kwa namna tulivyopata mafanikio Yanga kwenye mashindano ya ndani na kimataifa msimu huu, tunahitaji jitihada zaidi ili kuvuka hatua hiyo na kufikia huko tunahitaji uwekezaji kwenye usajili, alisema. Kocha Gamondi leo rasmi ataanza kukinua kikosi hicho, Yanga ikianza maisha mapya chini yake, na tayari kuna mastaa watatu wapya watakuwa ndani ya mazoezi hayo, na ametangaza, natarajia kuwa na timu nzuri na bora, na napenda kuwa na wachezaji ambao ni waumini wa kucheza mpira. Natamani kuona timu yangu inacheza mpira. Tayari Yanga ilishamtambulisha beki na winga kushoto Dickson Kibabage ambao alimnunua akitokea Singida Fountain Gate katika dirisha hili la usajili, na jamaa atakuwa kazini leo, huku Simon Msuva akihakikisha mashabiki wa Yanga mchezaji huyo mwenye kasi kama yeye atawasurprise. Mbali na Kibabage, sura nyingine mpya ni beki wa kati Gift Fred ambaye tayari ameshapewa mkataba miaka 2 na tayari yuko nchini kuanza kazi na mabingwa hao. Gift licha ya kwamba hatajwi sana, lakini kwa mujibu wa chambuzi wa Uganda alitamba sana msimu uliopita akiwa na Villa. Timu hiyo ya Uganda ambayo ilimpa cheo cha unahodha ilimpandisha thamani na alikuwa akiwania na klabu kadhaa ikiwemo KCCA na Vipers kabla ya Yanga kumnyakua juu kwa juu. Villa iliwahi kuwauzia Yanga vyuma vilivyowika akiwemo Hamisi Kiiza. Mwingine ambaye ataonekana Jangwani leo ni kiungo mkabaji mzaa Jonas Mkude ambaye naye ameshasaini mkataba na Yanga na alitarajia kuanza mazoezi hayo na timu yake mpya akitokea kwa watani wa Simba alikoishi kwa miaka 13 na wekundu hao. Simba ametangaza atamwaga kwa gwaride kwenye uwanja wa Mkapa siku ya Simba Day, lakini amewangonga. Tunafahamu Gift na Mkude wakati wowote wanaweza kutambulishwa wiki hii na Yanga sambamba na winga Mkongomani Maxi Nzengeli ambaye naye ameshamaliza usajili wake akitokea Union Maniema ambao ni washikaji wa Yanga. Taarifa kutoka kwa wasimamizi wa Mkude, tunapenyezewa kiungo huyo amegomea kukabidhiwa jezi namba 6 iliyoachwa na kiungo Faisal Salumu alimaarufu Feitoto ambaye aliuzwa kwa utata Azam FC. Tunajua Yanga ina nafasi ndogo ya kumpata star wa ASEC Mimosas Mohamed Zongrana ambaye ndo alimpanga kumpa jezi namba 6. Inaelezwa Mkude amegomea jezi hiyo akidai hataki kuanza na presha ndani ya klabu hiyo aliwahi kuchezea akiwa mdogo. Kwa kile alichoeleza tayari kuna mashabiki wengi wanasubiri kujua mchezaji gani mkubwa atakabidhiwa namba hiyo. Mbali na wachezaji pia, kitendawili kingine kitakachosubiriwa kwenye mazoezi hayo ni wasaidizi wa Gamondi katika benchi lake, na hadi sasa ukiondoa kocha huyo amebaki na raia kigeni mmoja pekee, daktari wa viungo Yusufa Mohamed. Taarifa ambazo nimezipata ni kuwa Gamondi amepewa nafasi ya kuwaleta watu wake katika nafasi zote zilizosalia, akiwemo kocha makipa, kocha mazoezi ya viungo, na kati yao mmoja atakuwa msaidizi wake namba 1, kwani Cedric Kaze naye atakuwa Jangwani msimu ujao.